Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Nipende kutoa shukrani kwa wote ambao mmeunga support ama mmetuunga mkono kwa kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe na kutana on notification. Ila kama ndo mara yako ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba pia taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, kama ilivyokuwa kwa kawaida yetu kukuletea habari za michezo mbalimbali, basi hebu tuangalie pale Jangwani na tunaambiwa ishu ya Makame kuikana Yanga ipo namna hii. Abdulaziz Makame, kiungo wa Yanga, ameeleza kuwa amekana kwamba yeye sio mchezaji wa Yanga bali ni wa Maji Maji kutokana na sauti inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuenea akisikika akiongea hivyo. Kwenye sauti hiyo inayosadikiwa kuwa ni ya Makame inaeleza kuwa chanzo kikubwa cha kukana kuwa yeye sio mchezaji wa Yanga ni kutohusishwa kwenye mgao wa fedha za GSM ambao ni wadhamini wa Yanga kwa sasa. Sauti hiyo imesikika ikizungumza namna hii. Anasema, kwa mimi Makame, kama watu wengine hawana namba zangu, mimi Makame, umenifahamu eh? Simwogopi mtu, simhofii mtu. Kama GSM ametoa hela zake gawaneni nyie. Kwa sasa sisi wengine ni wachezaji wa Majimaji. Sisi kukaa nyumbani tunaonekana kama tumependa. Umenifahamu? Hii ni mipango ya Mungu. Sisi hatutaki kuharibu hata mara moja nyoyo zetu, tunataka mshinde, na hilo wazo ulilotoa Molinga ni nzuri. Huyo GSM angekuwa asingewagawia hela namna hii, sie watu wa nyumbani. Hizo hela zikipatikana msinigawie hata kidogo, peaneni wenyewe watu wa Yanga. Alipofuatwa Makame ili aweze kuzungumzia swala hilo kwa njia ya simu hakuweza kupokea, na mambo yalikuwa kama hivyo. Sijui kitu gani ambacho kimesababisha bwana. Haya, hebu naomba nirudie sauti ambayo ameweza kuizungumza. Anasema kwa mimi Makame, kama watu wengine hawana namba zangu, mimi Makame, umenifahamu eh? Simwogopi mtu, simhofii mtu. Kama GSM ametoa hela zake gawaneni nyie. Kwa sasa sisi wengine ni wachezaji wa Majimaji. Sisi kukaa nyumbani tunaonekana kama tumependa, umenifahamu. Hii ni mipango ya Mungu. Sisi hatutaki muharibu hata mara moja nyoyo zenu, tunataka mshinde, na hilo wazo ulilotoa Molinga ni zuri. Huyo GSM angekuwa asingewagawia hela namna hii, sie watu wa nyumbani. Hizo hela zikipatikana msinigawie hata kidogo eh? Peaneni wenyewe watu wa Yanga. Haya bwana, mengine hayo yameibuka kule, sawa. Lakini pia ni kwamba wachezaji Simba waingia anga za Mbelgiji. Haya. Bwana, ni kwamba wachezaji wa Simba wamejikuta wakiingia ndani ya mtego wa kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Sven Vandenbroeck katika kipindi hiki ambacho ligi kuu imesimamishwa kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosambazwa na virusi vya corona. Machi 17 mwaka huu serikali ilitangaza kusimamisha shughuli mbalimbali ikiwemo za michezo na ligi kuu bara kusimamishwa kwa siku 30. Baada ya kutokea hivyo, viongozi wa klabu mbalimbali waliwapa mapumziko wachezaji wao, huku makocha wakiacha programu maalum kwa wachezaji ili ligi ikiendelea wawe fiti kwa mapambano. Taarifa kutoka katika benchi la ufundi la Simba zinasema kuwa lina wasiwasi kuna baadhi ya wachezaji wao hawafuati programu za kocha, hivyo wamepanga kuwawekea mtego wakirudi kambini. Anasema unajua, kwanza kufanya mazoezi ni tabia ya mtu binafsi na ni ngumu kujua kama mchezaji anafanya mazoezi au hafanyi. Ili kutambua hilo, wakirudi kambini tutawafanyia vipimo vya utaalam wa mwili tujue kama walikuwa wanafanya mazoezi kulingana na program au la. Aliweza kuongea moja kati ya mtoa taarifa wa pale Msimbazi namna hiyo. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine, inaniambia Nchimbi nyota wa Yanga sepa daa mazima na kuibukia kijijini kuendelea na maisha. Haya, tuangalie habari hii.
E bwana, ni kwamba Ditram Nchimbi, mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa kutokana na kuchukua tahadhari ya virusi vya korona ameamua kusepa ndani ya Dar es Salaam na kuibukia kijijini kwao Songea. Nchimbi alijiunga na Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo akitokea Polisi Tanzania ambapo alikuwa akicheza kwa mkopo alikopelekwa na mabosi wake wa Azam FC. Kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, ligi kuu Tanzania kama tunavyofahamu imesimamishwa na itarejea baada ya siku 30. Akizungumza na Talent Sport, Nchimbi amesema kuwa ameamua kwenda kijijini ili kutoa somo kuhusu virusi hivyo na kupata muda wa kupumzika. Anasema kwa sasa sipo Dar, nipo zangu Songea huku kijijini kwetu ambapo nimekuwa nikichukua tahadhari ya virusi vya korona pamoja na kutoa elimu kwa familia namna ya kujilinda. Kiukweli hali sio shwari, maana mpaka ligi imesimama, mambo sio ya kuchukulia utani. Ni muhimu kufuata kanuni na utaratibu ambao tume kuwa nao, tuboreshe zaidi, tuuboreshe zaidi, ndivyo aliweza kusema Nchimbi. Ndani ya ligi kuu bara, Nchimbi ana bao 6. Alifunga mawili akiwa na Yanga na alifunga manne akiwa ndani ya Polisi Tanzania. Namna hiyo. Bwana, pia nikitazama kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, lakini pia anaambiwa nyota wa Atletico Madrid atamani kustaafu kwenye timu yake ya zamani ya Burnley. Nini tena? Aha, sawa. Bwana, ni kwamba nyota wa Atletico Madrid Kieran Trippier amefunguka kuwa anatamani siku akistaafu soka basi atarudi kuchezea timu yake ya zamani ya Burnley City. Beki huyo alijiunga na Atletico majira ya joto mwaka 2019 na ni msimu wake wa kwanza ndani ya klabu hiyo. Trippier amesema kuwa anatamani kustaafu maisha ya soka akiwa ndani ya timu yake ya zamani ambayo alitumikia zamani zaidi. Anasema natamani kustaafu soka langu nikiwa katika klabu yangu ya Burnley. Nataka kucheza kwa kiwango ili ukifika muda wa kuondoka basi Burnley ndio timu sahihi kwangu kumaliza soka langu. Alisumbua sana pale England huyu jamaa huyu mwaka 2013, 12 ilikuwa vizuri sana huyu jamaa. Haya bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Hii ni kukuweka kabisa karibu na sisi kupata taarifa zetu kwa ukaribu zaidi. Basi niseme kufikia hapo sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza, turn on notification, subscribe, maisha yaendelee. Vipi? Yes. Basi tukutane kwa wasaa mwingine na kwa heri. Hii ni Talent Online TV, Talent.